Inaweza ikawa ni ngumu sana kwako wewe kuamini kwamba leo hii unaweza ukachoma ile gauni yako pendwa ambayo unaipenda, ambayo ulinunua bei kweli kweli kutokana na kipato chako na nini ulijichanga changa ili ununue kwa sababu pengine uliipenda sana, right? Kuna zile nguo za makampuni makubwa makubwa zile ambazo kiukweli zinauzwa gharama kweli kweli, kama nguo za Versace. We all know that brand. Ni brand ambayo ni expensive brand. Ukizungumzia brand kama ya Versace ni brand ambayo achana na watu wanaovaa hizi brand feki feki na nini unakutana nao mtaani. No, no, no. Brand yenyewe unakuta mtu ananunua kwenye Versace store. Mtu anaagiza kwamba nataka hiki, analetewa nguo kwenye nchi ambayo yuko. I don't know kama huyu aliletewa pia au nini, lakini ushawahi kuimagine kwamba ipo siku akili yako itabadilika na haya yote utayaona kama ni anasa and utataka usiwe na mavazi kama hayo kwa sababu unaona ni anasa. Hii ni mpya sana, hii ni mpya baada ya huyu mwandishi wa habari kutoka nchini Afrika Kusini Kefilwe Mabote kuonekana akichoma nguo zake za brand ya Versace baada ya kuokoka. Watu wengi walimsema sana na yeye amekuja kutolea ufafanuzi kwa nini aliamua aingie ndichi achukue nguo zake alizonunua billions of money, a lot of money, okay, nisiseme billions of money, a lot of money, azichome kwa sababu tu ameokoka. Sasa huyu ni mwandishi wa habari kama nilivyokuambia kutoka nchini South Africa na jina lake ni hili hili nililokuambia, Kefilwe Mabote. Ameweka wazi sababu za kuharibu mavazi yake ya thamani baada ya kuokoka. Sasa Mabote, kama unakumbuka, hivi karibuni kuna video ambayo ilitrend ambayo ilimuonyesha mrembo huyu akichoma mavazi yake ya brandi kubwa duniani ya Versace. Hii ni video ambayo actually aliishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliishare akichoma nguo za brand ya Versace, na ni video ambayo ilizua gumzo kweli kweli, kama utakumbuka vizuri au kama umekutana nayo hii video. Sasa baada ya wengi kuzungumza na kusema kwa nini anachoma haya mavazi, kwa nini asiende kuwapa watu wenye uhitaji? Okay, wewe unaona haikufai tena na nini, kwa nini usiende kuwapa watu wenye uhitaji? Sasa huyu bibi bana akaja, huyu bibi I mean, sorry, amekuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na wale wengi waliomkosoa kwa kuchoma mavazi hayo baada ya kuwapa watu wenye uhitaji. Katika posti yake ya Instagram, huyu Bi Kefilwe Mabote yeye alieleza kuwa aliamua kuchoma mavazi hayo kwa sababu Biblia inasema vitu kama hivyo vilivyolaaniwa, yani hivyo vitu ni vitu ambavyo vimelaaniwa. Yeye aliandika hivi, nitanukuu kwa uchache tu kile alichokiandika. Nimekuwa nikipokea maswali kuhusu kwa nini nilichagua kuchoma vitu vya Versace badala ya kugawa, na ningependa kuchukua muda huu kueleza hili kwa uangalifu na kwa uelewa. Uamuzi wa kuchoma vitu hivi ulitokana na msimamo wa kiimani. Uamuzi wa kuchoma vitu hivi ulitokana na msimamo wa kiimani. Vitu kama hivi huchukuliwa kuwa vilivyolaaniwa. Angalia Yoshua 7 mstari wa 13 kwa muktadha. Nitakuja kukusomea. Don't worry, I got you covered. Anasema kwa mfano picha ya Medusa inawakilisha mungu wa Kigiriki kutoka kwa ufalme wa baharini, na anasema na kama waumini hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Kupeana vitu hivi na anasema kupeana vitu hivi ni kama kuhamisha kitu ambacho siungi mkono tena, na siwezi kwa dhamiri yangu safi kusambaza vitu ambavyo najua vina madhara makubwa kiroho. Sasa tusome Joshua 7 mstari wa 13 kama ambavyo imeandikwa. Joshua 7 mstari wa 13, right? Kusomea hapa. Where is it? Where is it? Joshua 7 mstari wa 13. Sitaki kwenda tofauti na neno lenyewe linavyosema. Come on. What's wrong? Oh, man.
Let me do this. Joshua 7 mstari wa 13. Fine. Okay. Kama alivyoandika mwenyewe kwamba tuende tukaisome hiyo Joshua 7 mstari wa 13. Inasema hivi: nenda ukawatakase watu, waambie jitakaseni anasema kwa kujiandalia kesho. Kwa maana Bwana Mungu wa Israel asema hivi, kuna vitu vilivyowekwa wakfu kati yako. Ee Israeli, huwezi kusimama dhidi ya adui zako mpaka uwaondoe. Anasema mstari huu unasisitiza umuhimu wa utakatifu, utii na kushughulika na dhambi. Inafundisha kwamba Mungu anataka watu wake watenganishwe na kwamba dhambi haiwezi kupuuzwa au kufichwa bila matokeo. Mstari huo pia unafundisha kwamba hamu ya Mungu ni hukumu bali hamu ya Mungu si hukumu bali kutakasa na kurejesha. Nenda ukawatakase watu, waambie jitakaseni kwa kujiandalia kesho, kwa maana Bwana Mungu wa Israel asema hivi, kuna vitu vinavyoweka okay. Kwa kifupi tu hili ni eneo ambalo bibie na yeye anajipa upande wake kwamba kama yeye anaamini Mungu hana haja ya unajua Versace ile kuna sura ya mtu pale inaonekana. Sasa hii sura ya kwenye Versace, ukienda kwenye history na nini na mambo ya spiritual au kama hivyo miungu sijui wa watu wa wapi, ndo anavyosema sasa yeye kwamba asili yake ni huko baharini na yeye hajioni kama anaweza kukaa ana support miungu sijui ya baharini and all that. Yeye ameamua kuokoka, so hata hizo nguo hakuona kama kuna sababu kwamba yeye hataki kuabudu hivyo vitu, aende akawape wengine waabudu. So aliona ni busara tu achane na hizo nguo na azichome kabisa. Mind you ni nguo za bei ghali, lakini kwa sababu yeye ameamua kumtukuza Mungu, ameamua achane na mambo ya anasa yote anayodhani ni anasa, ameamua achane na vitu vyote na amgeukie Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa na comment yako yoyote, usiwe na shaka, sisi tuko kwa ajili yako. Comment hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do.